Tambua anashikiliwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam.
Labda tulitaka tufahamu, sababu tumemwona mwenyekiti amekamatwa pale maeneo ya Magomeni, labda Lema na Tundu Lissu wamekamatwa katika maeneo gani?
Wamekamatwa Dar es Salaam.
Kamanda, hali ya ulinzi sasa hivi ikoje Dar es Salaam, hali ya usalama?
Kwa vyovyote ni nzuri, na ndio maana wameweza kufika hapa. Ingekuwa ni mbaya, nina hakika nisingepata kundi kubwa la waandishi kwa muda mfupi kwa kadri nilivyowahitaji. Hii ni tafsiri kwamba hali ya usalama ni nzuri, imeimarika kwa kiwango cha juu, kuanzia kwenye usalama barabarani, kwenye masuala ya kijinai, hali ni nzuri. Na tangu alfajiri, kusema kweli, wananchi wengi wema wameendelea na shughuli zao, isipokuwa hao wachache ambao nafikiri walitaka kujua nini kipo kuhusiana na matamko yetu ya jeshi la polisi.
Afande amesema mtakutana mahakamani, mnajua lini mtawafungulia mashtaka?
Jukumu letu ni kufuata mtiririko wa misingi ya kisheria. Sisi jukumu letu ni kuchunguza, lakini mashauri kuyapeleka kwenye ofisi ya mashtaka ambayo ipo kikatiba, na kimsingi wale ndio watakaoamua shauri hili linakwenda mahakamani au haliendi. Lakini sisi tunapomkamata mtuhumiwa kwa ushahidi tulionao, huwa mtiririko wetu tunauona uende mpaka kuishia mahakamani.
Afande, miongoni mwa watu waliokamatwa Magomeni Mapipa asubuhi ya leo ni mtoto wa Freeman Mbowe, lakini katika listi ya majina uliyoyataja hapo jina lake kama halijasikika hivi. Je, naye mmemshikilia?
Tafsiri ya swali lako iko kwenye swali lako. Kama sikumtaja na mimi nimetaja ndio waliokamatwa, nadhani maana yake unalipata jibu.
Kwamba mmemkamata?
Kama sikumtaja na nimetaja waliokamatwa, nadhani jibu lake unalitambua.
Ikiwa hajakamatwa, je, amechukuliwa na nani?
Sasa labda ule unalazimisha sasa masuala ya kutekwa, kwa sababu umekuja hapa ukiwa tayari na taarifa yako.
Hapana, afande, ni kwa sababu amechukuliwa na
Mwelekeo wa swali lako, tafsiri yake ni jambo ambalo tayari umekwisha liandaa kuliandika, tofauti na taarifa yangu. Mimi nimekueleza watu waliokamatwa ni hawa. Sasa kama unataka nikutaje na wewe kama sehemu ya waliokamatwa, sasa hiyo ni tafsiri yako. Utataka kuniuliza mke wake X au mke wake Y, naye alikuwa na mume wake na yeye amekamatwa au hakukamatwa. Lakini kwa kifupi sana, hawa niliowataja ndio wamekamatwa, wanashikiliwa, wanahojiwa kuhusiana na yale matamko ya jeshi la polisi kwamba maandamano haya yamepigwa marufuku, ni kinyume na sheria, na sababu tukazitoa kwamba sio ya amani kama wanavyotamka, kulingana na matamko mbalimbali ambayo hata ninyi waandishi wa habari mlikuwa mkiasikia kwamba haya yana viashiria vya uvunjifu wa amani.
Afande, na doria ambazo tunaziona huko mitaani zitadumu kwa muda gani?